Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfukwe. Halmashauri ya Momba iliyoko mkoani Songwe imezindua zoezi la uuzaji wa zao la ufuta kwa njia ya mfumo wa stakabadhi ghalani, ambapo awali wakulima walikuwa wakiuza kwenye masoko kwa bei ndogo, lakini kwa sasa baadhi ya wakulima wamefurahia mfumo huo wa stakabadhi ghalani, ambapo unatoa fursa kwa mkulima kuuza kwa bei rafiki.
Na ni mnada wa kwanza kwa halmashauri ya wilaya ya Momba. Kwa majina ninaitwa Moni Mwampamba, ni kaimu meneja mkuu chama kikuu cha ushirika mkoa wa Songwe. Kwa ufupi, makusanyo ya ufuta yameanza tarehe 12 mwezi wa 5 2023 hadi tarehe 18 mwezi wa 5 2023. Na kwenye mchakato huu vyama vinne vimeshiriki kwenye zoezi hili ambao ni Chilulumo, Mkulwe, Magofu pamoja na Lwatwe. Aidha, takwimu za makusanyo mpaka wakati tunaingia hapa zilizokuwa zimerekodiwa kwenye mfumo wa bodi ya stakabadhi za ghala ilikuwa ni tani 40.7, na kuhusiana na ongezeko, matarajio ni swala la ongezeko la tani 20 na kuongezeka kwa mujibu wa taarifa za awali.
Kwa kweli huu mpango ni mzuri, serikali imetuletea mpango mzuri, tumenufaika na wakulima wengi tutanufaika kupitia mpango wa stakabadhi ghalani. Kwanza tutapata bei nzuri, tofauti na pale mara ya kwanza ambapo tulikuwa tuuzi kwa bei nzuri, madalali walikuwa wanatudalalia. Unakuta labda inatakiwa labda takiwa tuuze kilo labda 3,000 na kidogo, lakini madalali wanatuuzia kwa kilo 1,500. Kwa hiyo kwa mpango huu wa serikali ambao serikali imetuletea mpango wa stakabadhi ghalani, tutauza kwa bei nzuri. Lakini vile vile huu mpango wa stakabadhi ghalani hauna usumbufu, yani hauna usumbufu kwa mkulima, tofauti na pale wakulima ambapo tulikuwa tunasumbuka, unabeba mzigo wako unaenda Mbeya Mbalizi labda kuuza mzigo wako kule, unalipa ushuru mkubwa sana, unalipa nauli, lakini vile vile kule kuna hela ya kula, kulala gesti. Lakini huu mpango wa stakabadhi ghalani unaleta kamsamba bila gharama yoyote, ibradi tu wewe mkulima kisha uza huu mzigo wako, basi unasubiri tu hela, huyu tajiri aliyonunua ufuta na kuingizia tu kwenye akaunti. Hakuna makato ya aina yoyote, hakuna ushuru, hakuna nauli. Kwa hiyo ndio faida ambayo tunaipata sana wakulima sisi. Lakini faida nyingine ambayo tunaipata sisi wakulima stakabadhi ghalani ni faida ya kwamba unapouza ufuta wako stakabadhi ghalani, hela inapitia benki. Zile taasisi za benki zinakutambua kwamba wewe ni mkulima mzuri, umelima kiasi gani, umelima tani kadhaa. Kwa hiyo ikihitajika kwamba wewe unataka kukopa benki, kwenye ile benki ambako hela zako zilipitia stakabadhi ghalani, unaweza ukakopesheka kwa sababu benki inaangalia wewe mauzo yako kwamba ni mkulima ambao umeuza mazao yako vizuri, kilo zako wanaangalia kwamba ukitaka kwenda kukopa hela benki wanakukopesha kwa sababu wanaangalia takwimu zako na wanaangalia kwamba wewe ni mkulima mzuri. Kwa hiyo hiyo ndio faida nyingine ambayo kwamba unaweza ukakopesheka na benki, unaweza ukaaminika na benki kwa sababu hela zetu zinapitia benki unapouza stakabadhi ghalani.
Nashukuru sana viongozi wa halmashauri ya Momba ambao kwa kweli wametutia moyo sana kwamba hiki kitu kitakuwa endelevu, na sisi tunaamini kwamba tutaendelea kulima, tutaendelea kupata mtaji kizuri zaidi. Wamesema kwamba benki yetu ya CRDB wanaweza kutupatia nafasi ya mikopo zaidi ili tulime sana, tunufaike zaidi. Kwa kweli tunawashukuru viongozi wetu wa wilaya yetu ya Momba.
Mimi nipende kuwapongeza wote kwanza kwa kuanzisha leo huu mnada. Nimeambiwa na nimepata elimu kwa sababu ni mara ya kwanza. Mnada huu utakuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi wetu wa Momba. Kwanza, mazao yao yataongezeka thamani ya fedha. Tunaamini bei itakayofunguliwa hapa leo Itakuwa tofauti na ile ambayo iko kule mtaani, kule mashambani. Kwa hiyo tunaamini bei hii itakuwa ya juu. Lakini kuwa na bei ya juu leo kwenye mnada wa leo utainua pia bei kwa wale wanunuzi walioko kule mashambani na vijijini. Kwa sababu sisi Momba kwa mwaka huu tumeruhusu mifumo miwili. Tumeruhusu mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini tumeruhusu pia mfumo wa biashara huria. Sawa, kwa mwaka huu, kwa sababu haya ni maelekezo ya halmashauri na maelekezo ya serikali. Mimi siwezi kujitenga, sawa? Nilitamani tuwe na mfumo mmoja, lakini kwa mwaka huu akasema tuanze kwanza na mifumo yote miwili. Lakini pamoja na kuanza mfumo huu leo, tunaamini bei hii itainua bei za wale wanaonunua kule kwa wananchi wetu wa Momba. Kwa hiyo lengo la kwanza la wananchi kununuliwa mazao yao kwa bei ya juu, lengo litakuwa limefikiwa. Na tumeshapata taarifa leo kwamba ufuta umepanda sana bei kule vijijini, Mkomba, Ivuna, tofauti na jana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya mnada uliotangazwa. Kwa hiyo wananchi wa Momba, huu mfumo utawainua sana kiuchumi. Lakini pili, pamoja na kuinua kiuchumi, kwa sababu sasa serikali imeshaingia kwenye mfumo, itatoa maelekezo mbalimbali ya wakulima kulima kwa mujibu wa taratibu zile za kilimo. Kwa sababu tumeshaona manufaa, sasa tutashirikiana kama serikali na wananchi kuhakikisha kilimo kitakuwa cha kisasa ili mwakani tuvune mazao mengi tofauti na mwaka huu.
Ya mfumo huu, viongozi jipigeni makofi. Unajua unapoanza kunakuwa na changamoto nyingi, wapo wanaokatisha tamaa, lakini jamani, iko dhambi wapi wakulima wakiungana wenyewe na kutafuta masoko? Kwanza hamtaishia kwenye masoko, mtaishia kwenye uzalishaji pia. Yaani mkishaungana mnapata wadau wengi. Na sisi kazi yetu kama chama kikuu cha mkoa wa Songwe cha ushirika Soreku ni kuwaunganisha nao wadau, zikiwemo taasisi za fedha kama ambavyo tumefanya kwenye mazao mengine ya kahawa, ufuta na maeneo mengine wilaya zingine. Kwa hiyo kuwepo tu kuungana nyewe kwenye ushirika, kila mdau atapenda kuwafikia. Hakuna njia nyingine unaweza ukaipata ukafikiwa na wadau nje na ushirika kama mkulima. Ufuta wewe. Kwa hiyo niwapongeze na niwape nguvu kwamba muendelee kujiunga kwenye vyama vya ushirika, na sisi kwa vyama hivi vilivyo tutaendelea kutoa mafunzo ya mara kwa mara, namna gani tutawatrain, namna gani waendeshe vyama kama viongozi, ili vyama viendelee kuwa imara na viwahudumia wakulima kwa dhati.
Ya sasa hii haitapoa, itaendelea kwenda na kwenda na kwenda. Kwa wale watakaokuwa wanakufa kwa bahati mbaya watakuwa wanauacha. Kwa wale watakaokuwa tunaendelea kubaki tutakuwa tunaendelea nao. Kuendelea nao mfumo wa stakabadhi ghalani oye. Ununuzi huria upo, lakini mimi niseme yale mandoo yenu yale. Lakini pia tumesema kwenye kila kata, kwenye kila kijiji kuwe na senta za kununulia. Acheni kuzunguka mitaani. Waambieni waache kuzunguka mitaani. Na madiwani mpo. Nadhani bahati nzuri madiwani mpo, afisa tarafa upo. Upo kiongozi wa serikali kuu. Tunapiga marufuku mnunuzi kuzunguka mitaani, kwa sababu huko ndio mwanzo wa kumlaghai mkulima. Lakini pia tunateseka namna ya kumkuta ili tuweze kufuatilia zile taratibu zetu zilizojiwekea, hususani ukusanyaji wa mapato. Kunakuwa na utoroshwaji na vitu vingine. Kwa hiyo wanunulie eneo moja, wakulima wapeleke eneo moja, ili isiwe rahisi kunyonyana, kwa sababu pale tutakuwa tupo wote tunaozijua bei, kuliko wewe uko peke yako hujui habari ya leo ya mjini. Sasa mwisho wa siku akikulaghai unapigwa. Sasa kwa nini upigwe wakati jambo hili lipo wazi? Kwa hiyo kwenye vituo tulivyovitenga, waheshimiwa madiwani, viendelee kutumika. Afisa tarafa, ukipita kwenye eneo lolote, cha kwanza pamoja na kazi zako, angalia senta iliyoteuliwa. Je, ndiyo inayotumika? Alafu baada ya hapo mchukulie huyu na kumsisitiza kiongozi aliye ngazi hiyo ya chini aweze kuhakikisha anatekeleza hilo. Kwa sababu tukifanya hivyo, tukizoesha hivyo, tayari mfumo huu utakuwa ni mfumo endelevu na ulioboreka kuliko kuendelea kutawanyika. Kutawanyika. Kutawanyika inamaanisha tunapolana. Sasa tuwezi tukawa tunaumia kwenye mazao, kwenye kilimo kwa gharama kubwa kwa muda mrefu, alafu tunakipata tunakuja tunapolwa.
Hiyo haiko sawa. Sisi tutasimama imara. Na wewe Kaveda nilikuona ulikuwa kidogo unazunguka unazungukia. Lakini hiyo itaondoa hata hao wanaokatisha vichwa. Na afisa tarafa kwa wakati huu tunaoendelea nao, wewe ni ofisi ya mkuu wa wilaya. Hii message itafika. Na ninyi mjue, kwa msimu unaoendelea kuja hatutakubali ile fedha mnayokatisha vichwa na wakati huo hamzingatii hata taratibu ya kukopesha. Hapo ndo sasa tunakuja tunabanana na kina Kaveda wale wanao nani kopesha, wanakatisha vichwa vya shilingi 10,000 alafu anakuja anabeba gunia la debe 7. Haiwezekani. Sijui kama unaliona hilo meneja wa benki. Haiwezekani. Kwa wakati mwingine lazima tuende na riba ile ya unafuu ili tuwainue wananchi wetu. Lakini pamoja na hayo, kubwa katika yote kwenye hili jukumu la leo, umeshadokeza hapa swala la malipo. Malipo ni masaa 48. Sasa 48 kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Nani atakayezidiwa? Ukiona umezidiwa ndani ya masaa 48, ukiona umezidiwa, kwa kuwa sisi ni serikali na fedha tunayo. DT nyoosha mkono. Fedha tunayo. Haya, anayeendelea kuidhinisha na fedha itoke ni naye hapa hapa. Kwa hiyo hata kama huku sisi tutachelewa, tutavuta kule kwa nani? Tutavuta sisi kule. Si ndio? Kwa idhini tu ya kwamba tumedhaminiwa na serikali. Alafu tutakupa wewe ili wewe ndani ya masaa 48 ukipata hela yako, tunajua tutapata hela yetu. Kwa hiyo tutakutatulia tatizo lako ili usiangamie, usizidiwe. Ili usizidiwe. Ndicho tunachokisema. Kwa hiyo usiwe na haraka, usiwe na pressure, haki zako zitaendelea kuwepo kwa sababu profesa wa hela yuko hapa. Na ndiko ambako tunakuja kuchukua eti bwana. Makofi kwake kwa mtu wa CRDB. Haya, sasa mimi nimezungumza mambo mengi. Tunachohitaji AMCOS, muwe ni watu ambao mnashikamana, muwe na uaminifu, muwe na uadilifu. Lakini kubwa hii tunazungumza mizani, mizani alafu haziendi huko. Mizani sasa tunazungumza alafu haziendi huko. Hebu mizani zile AMCOS ambazo hazina mizani. Mimi ninadhani kama ni jukumu letu sisi kama serikali, kama halmashauri, kama ni jukumu letu tufanye. Kama ni jukumu la wewe mwenyekiti wa Soleku au chama cha ushirika kufanya hayo, ili mizani zile wanapokwenda kuchukua mazao eneo X na eneo Y ikapimwa pale ili kupunguza gharama za huyu mkulima ambaye tayari ameamua kuyaleta huko ayauze kwa njia ya mfumo apate fedha yake yote iliyo nzuri, iliyoboreka, imuinulie kipato. Basi asisafiri akagharamia akaja huku kwa ajili ya kupima tu kabla ya mnada, alafu tena akarudi kule, alafu tena siku ya mnada aje huku. Sasa hiyo kitu hiyo ikishakuwa imekuwa hivyo tayari inapunguza hata lile pato ambalo tunasema litamfikia limnufaishe, sasa linaanza tena kumdidimiza. Kwa mimi ninadhani taratibu hizo nyingine zote zinazotakiwa nisisitize ziendelee kufanywa katika maeneo husika, ili hapa tuje tukiwa tunasubiri tu lile pato litapatikana kiasi gani. Maka huko ameshatoka huko na familia yote pale wamejulishana kwamba mimi nina kilo 3,000. Ngoja niende, nikifika hapa anajua kilo ni shilingi ngapi. Haya, kwenye kilo 3,000 hela ngapi, anarudi yuko salama. Sawa sawa, eh? Hilo ndilo ambalo nilisisitiza. Sasa.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Semfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.